Year-old Ezekiel Sakwa Mwangi, who is suspected of killing four women in Rongai, Nakuru County, will remain in police custody pending determination of a bond application filed by his lawyers. Sakwa, who appeared before Nakuru High Court Judge Heston Nyaga, denied four counts of murder leveled against him.
Jina lake Ezekiel Sakwa Mwangi. Kwa wengine uso mwingine tu kati ya umati,
Akashikwa akiwa na kisu, na alipoulizwa ni ya nini, alisema ya kwamba hiyo kisu alikuwa anataka kuitumia kwa sababu kuna kijana walikuwa wamechokosana naye.
lakini kwa wakaguzi wa kesi DCI alikuwa kiumbe wa giza aliyezunguka mashamba ya mahindi, mitaa ya nyuma na vijiji vya Rongai.
Malisa siku moja siku mbili hivi, na akarudi akakata masikio yake na akatoa ile kitole ya kumba, sababu anasema alikuwa anapeleka Nairobi kwa mtu ambaye alikuwa anamtuma. Hatutatacha huyo mtu China kwa sababu tunataka hata yeye tumpate na tumhoji.
Kwa familia zilizoomboleza, alikuwa yule kiumbe aliyeiba usafi, maisha na amani.
Kwake Monday 5th August na wakamuua the same day, na afisa wa polisi vile waliarifiwa wakaenda huko wakampata.
Kama walimgonga kichwa na chuma, na anasema ni kama alikuwa amepiga magoti hivi wakimpiga kichwa.
Agosti mwaka wa 2024, Directorate of Criminal Investigation DCI ilitangaza habari iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu. Mshukiwa aliyekuwa kikwazo aliyehusishwa na mfululizo wa mauaji ya kikatili hatimaye alikamatwa. Jamii ilipumua kwa uhuru, lakini chini ya huru hiyo kulikuwa na maswali ya giza.
Sema mtoto alikuwa ameumizwa kichwa sana na alikuwa amerepiwa nyuma na mbele na hata na miti, nasikia alikuwa amewekewa miti, sijui ni upande zote alikuwa amewekewa miti.
Ezekiel Sakwa ni nani? Jinsi gani kijana huyo aliweza kubadilika na kuwa muuaji katili? Na zaidi ya yote, ni maisha mangapi kweli aliyoyatoa? Rongai, sehemu iliyoaminika kuwa shwari, amani, yenye bidii na isovurugu. Ni hapa ambapo vivuli vya uhalifu usioweza kusemwa vilivyochimbwa mizizi yao. Kwa miaka mingi, minong'ono ilienea katika kaunti ya Nakuru. Watu waliopotea bila sababu, miili ikipatikana mashambani, wanawake waliolazimishwa kuwa kimya, watoto wasiorudi nyumbani. Mchoro mmoja wa ukatili ulianza kuonekana, ingawa wachache walitaka kuukubali. Kisha matukio yaliyochukua roho ya imani. Msichana wa miaka 5, ubikira wake uliibiwa kwa ukatili. Mama mchanga, maisha yake yakatoweka kwa nguvu isiyo na huruma. Mwanamke aliyejaa matumaini akipatikana amekufa baada ya usiku wa ukiukaji usioelezeka. Haya hayakuwa majanga ya bahati mbaya, yalikuwa mpango ulioratibiwa na mkono ambao polisi walimuita muuaji mwenye bidii. Watu wa Rongai walianza kufunga milango yao mapema tangu hapo, wakinyanyua minong'ono kuhusu wanyama wa giza wasioonekana. Kwa wazazi, kila hatua ya shule ilikuwa ukumbusho la hofu. Wanawake wakirejea nyumbani jioni waliharakisha hatua. Wakulima waliokuwa wakijivunia mashamba yao ya mahindi sasa waliyaona yakigeuka kuwa eneo la uhalifu. Lakini nyuma ya hofu palikuwa na kutoamini. Je, kijana kweli anaweza kupanga ukatili wa aina hii? Je, inawezekana mtu mchanga tayari amejifunza sanaa ya udanganyifu, ulaghai na kuua? DCI walianza kuona mtiririko wa matukio, waathiriwa wa rangi na umri tofauti, lakini wote walilengwa kwa ukatili wa kushtua. Watoto, wanawake, Wale ambao ni wanyonge kwa jamii walipatikana wamekufa kwa mbinu zilizotofautiana: unyanyasaji, kutumia nguvu za mabavu, kuogofya kifo. Lakini ukatili ulikuwa wa kawaida. Hii haikuwa mauaji ya bahati mbaya. Huu ulikuwa mpango uliokusudiwa. Hivyo msako ulianza, sio tu kumpata muuaji, bali pia kupata jibu la swali lililokuwa likiathiri jamii yote. Alikuwa amepita kati yao bila kuonekana kwa muda gani? Nakuru si geni kwa kesi za vurugu. Kenya imewahi kuwa na wauaji mfululizo kama vile Austin Wanjala aliyeitwa muuaji wa watoto wa Nairobi, aliyekuwa akiwalenga wavulana, Philip Onyancha aliyedai sauti zilimwambia kunywa damu ya waathiriwa wake. Lakini kesi ya Ezekiel Sakwa ilitofautiana. Umri wake, uonekanaji wake wa kawaida na kutoka ukimya hadi umaarufu wa ghafla. Kwenye matukio haya, Kenya ilikumbana na uwezekano wa kutisha. Uovu hauwezi kuonekana daima kwa uso wa uzoefu. Hata ujana unaweza kuficha hofu. Ili kuelewa ukubwa wa janga hili, lazima tuanze na waathiriwa. Majina yao, hadithi zao, ubinadamu wao kabla ya maisha yao kukataliwa kinyama. Kila kichwa cha habari, kila taarifa ya polisi, kuna maisha. Watu waliotabasamu, kuota ndoto na kupenda. Kisha yote yakifutwa kwa njia ya kikatili zaidi. Ili kuelewa uzito wa tukio wa hadithi hii, lazima tuwakumbuke sio kama takwimu tu, bali kama wanadamu. Julai tarehe 14 mwaka wa 2024, siku ambayo ilianza kama nyingine yoyote kwa mtoto wa miaka 5, Alice Ayuma Blessing. Alikuwa mtoto mwenye usafi wa moyo, macho yenye mwangaza, furaha isiyo na kifani, aliyependwa na wazazi wake na jamii yote. Lakini jioni hiyo hakuweza kurudi nyumbani. Masaa machache baadaye, mwili wake mdogo ulipatikana umezama katika shamba la mahindi. Ripoti za uhalifu zilisikitisha. Alikuwa amenyanyaswa kinyama na kuuawa. Maisha ambayo yalikuwa bado yameanza yalifutwa kwa ukatili wa kutisha kiasi cha kupelekea hata afisa wa polisi kulia. Kwa wazazi wake, dunia ilikuwa imeporomoka. Kwa jamii, hofu ikawa halisi. Na kwa wachunguzi, ukatili huo ulionyesha kielelezo cha jambo kubwa zaidi na la kinyama. Kiumbe katili alikuwa katikati yao. Hii haikuwa mapungufu ya muda mrefu. Wiki tatu tu baadaye, Agosti tarehe 2 mwaka wa 2024, maisha mengine yalipotezwa. Mweni Mwalimu, mama wa miaka 34, kwa wale waliomfahamu, Mweni alikuwa imara, mwenye uvumilivu na alilinda watoto wake kwa moyo wote. Lakini maisha yake yalikatwa ghafla kwa njia ya kikatili. Mweni alishambuliwa, kichwa chake kikipigwa kwa chombo kizito na akafa papo hapo. Majirani walisema siku hiyo hakuwa na kitu cha kushangaza. Ilikuwa tu ukimya, ukimya ambao ulificha hofu. Mwili wake mchafu na usio na nguvu ulikuwa kumbusho la ukweli. Wanawake wa jamii hii hawakuwa salama. Wachunguzi wa forensic walihusisha kifo chake na mauaji ya awali, miaka miwili tofauti kwa undani, lakini ikawa sawa kwa ukatili. Miongoni mwa waathiriwa pia kulikuwa na Moraa wa miaka 28. Rafiki zake walisema alikuwa na ndoto kubwa sana, akijitahidi kujenga maisha yenye matumaini. Usiku wa kupotea kwake alionekana mwisho akiwa njiani kurudi nyumbani baada ya kutembelea rafiki zake, ila hakufika. Siku chache baadaye mwili wake ulipatikana. Eneo jingine la uhalifu limepambwa kwa ukatili na kuteswa. Alinyanyaswa, Maisha yake yakaisha katika mfano ule ule wa giza uliokuwa ukichunguzwa na DCI. Umri tofauti, maisha tofauti, lakini kamba moja ya kutisha: mauaji wa kikatili, unyanyasaji wa kingono na kifo cha ghafla. Kwa polisi, hitimisho lilikuwa lisoweza kuepukika. Hili si bahati mbaya, hili ni mauaji mfululizo. Kila hadithi ya waathiriwa ilifichua ukweli ule ule. Mtu fulani Nakuru alikuwa akiwalenga wanyonge, na ikiwa hangekamatwa, zaidi ya maisha yangepotea. Alikuwa mtoto wangu, ninawezaje kuishi bila yeye? Mama wa Alice aliuliza kwa machozi. Kwa mume wa Mweni, maneno yalikuja polepole. Tulikuwa tukijenga maisha yetu na sasa yamekwisha kwa muda mfupi tu. Maombolezo yalienea kama moto wa porini, lakini ghafla ghadhabu ilichukua nafasi yake. Je, ukatili huu unaweza kubaki bila jibu? Kwa nini ilichukua muda mrefu polisi kuunganisha alama? Katika Kenya nzima hasira ilizidiwa. Wazazi walidai majibu, vikundi vya haki za binadamu vilitaka hatua za haraka za polisi. Viongozi wa mitaa walikabiliwa na shinikizo la wakazi. Wakati wakazi walinyanyua minong'ono kuhusu roho mbaya, laana na nguvu zisizoonekana, hofu ilishika mizizi katika ardhi ya Nakuru. Lakini kimya cha mashamba ya mahindi kilihifadhi kiumbe wa giza. Kila siku alitembea huru na kila siku jamii ilijitayarisha kwa janga linalofuata. Taarifa rasmi za polisi zilithibitisha mauaji matatu makubwa, lakini minong'ono vijijini ilionyesha zaidi. Kesi zisizoripotiwa, watu waliopotea, miili isiyopatikana. Familia baadhi walihofia aibu na hawakusema neno. Wengine waliamini mamlaka hawatasaidia. Kimya hiki kilimpa kiumbe wa giza kinga. Swali lilikuwa la kutisha. Je, kulikuwa na makaburi zaidi? Hadithi zisizosemwa zilihifadhiwa katika udongo wa Nakuru. Je, nafsi zisizozungumza zilikuwa zimehifadhiwa katika udongo wa Nakuru? Kila hadithi ya waathiriwa ilichangia kueleza picha kamili. Wakaguzi hawakuwa wakichunguza tu majanga ya pekee, bali walikuwa wakifuatilia mpangilio, nyuzi ya damu inayoliongoza moja kwa moja kwa kijana mmoja. Kwa familia zilizoomboleza, hizi zilikuwa maisha yaliyonyang'anywa. Kwa wapelelezi, hizi zilikuwa zaidi ya majanga, zilikuwa sehemu ya fumbo lililotata. Katika kaunti ya Nakuru, maafisa wa uhalifu wa mauaji walianza kuunganisha alama kila nukta katika mauaji ya Alice, Mweni na Moraa. Yote yalifanyika ndani ya wiki chache, yote yakilenga wanawake na watoto, na hayakuwa kifo cha bahati mbaya, yalikuwa ni mauaji ya mpangilio. Timu maalum kutoka Directorate of Criminal Investigation DCI iliwekwa. Wachunguzi wa forensic walikusanya nyuzi za nguo, alama za miguu na sampuli za kibiolojia. Thamani ya mali iliyoibiwa haikutokea, hivyo kuondoa uwezekano wa wizi. Huu ulikuwa ukatili uliolengwa kwa makini. Wakati walipokagua ripoti za watu waliopotea, ilibainika muundo wa kutisha. Waathiriwa walichukuliwa au kuondoka ghafla, miili ikipelekwa katika sehemu za mbali. Ukatili wa mashambulizi ulioandikwa katika ripoti za vyombo vya habari na kuwasababishia wachunguzi kuamini kwamba kiumbe mmoja wa giza alikuwa akiwalenga. Hadi Oktoba mwaka wa 2024, jina moja liliendelea kujitokeza: Ezekiel Sakwa Mwangi mwenye umri wa miaka 19, anayejulikana kama Kwame. Ushauri ulilihusisha na waathiriwa wengi na uchunguzi pamoja na mahojiano uliweka shaka kubwa juu yake.
Alipokamatwa hatimaye, mwanasheria alisema wanahitaji muda zaidi kukusanya ushahidi, lakini kwa wachunguzi hakuwepo shaka. Mauaji yalifuata mfululizo ulioonyesha alama ya muuaji wa mfululizo akijificha katikati ya jamii. Kila kichwa cha habari kilikuwa kielelezo cha maisha ya binadamu, mara nyingine ya kawaida, mara nyingine ya kupita kawaida, lakini kila mara ukatili ulikuwa halisi. Huko Nakuru, kukamatwa kwa Ezekiel Sakwa Mwangi anayejulikana kama Kwame kuliibua swali linalohofisha: ni nani kweli huyo kijana? Kwame alikulia mtaa wa Rongai. Majirani walimfahamu kama mtulivu na mnyenyekevu, kijana aliyejumuika katika maisha ya kila siku. Polisi walisema baadaye kuwa muonekano wake wa kawaida ulimruhusu kuonekana bila kutiliwa shaka, akipunguza hatari ya kuibua hisia ya hofu wakati wa kutekeleza mpango wa mauaji yake. Kwa jamii, ufunuo huu ulikuwa wa kushangaza. Mvulana aliyeonekana kuwa salama sana alikuwa akishtakiwa kwa ukatili usioelezeka. Wanasayansi wa uhalifu wanasema kuwa wauaji wa mfululizo mara nyingi hushirikiana sifa sawa kabisa: mvuto wa kijamii, udanganyifu, ukosefu wa huruma na tamaa ya kuua tena. Wachunguzi waligundua tabia ya Kwame ilipangwa, ilikokotezwa na kutekelezwa kwa makini. Lakini ukweli wa kutisha zaidi ni kwamba hakuwa na mgeni. Huyo alikuwa mmoja wetu, mvulana wa mitaa yao, akishtakiwa kwa ukatili usiofikiriwa. Kukamatwa kwa Ezekiel kulilazimisha Nakuru kukabiliana na ukweli wa kutisha. Hatari mara nyingine huzunguka katikati ya macho yetu. Hadi mwishoni mwa Oktoba mwaka 2024, wachunguzi wa Directorate of Criminal Investigation DCI walithibitisha kwamba mauaji katika Rongai hayakuwa majanga ya pekee. Kupotea kwa Alice Ayuma Blessing ikifuatiwa na vifo vya kikatili vya wanawake watatu, miongoni mwao Mweni Mwalimu na Moraa, kuliweka wazi mpangilio wa mfululizo. Timu ya mauaji ya DCI iliendelea kuunganisha vipande, nyuzi, alama za kibiolojia, ushahidi wa mashahidi na ratiba za matukio. Ufuatiliaji uliimarishwa baina ya eneo, majirani muhimu na maafisa waliokuwa chini ya siri walisikiliza minong'ono ya tabia zisizo za kawaida. Uchunguzi uliguswa sana na ushauri wa jamii. Watu waliokuwa mwisho kuonana na waathiriwa waliwasilisha taarifa, wakiweka kikomo kwenye orodha ya washukiwa. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, jina la mshukiwa Ezekiel Sakwa Mwangi anayejulikana kama Kwame liliendelea kujitokeza mara kwa mara. Ushahidi ulimweka katika maeneo ya kupotea kwa waathiriwa. Ushirikiano huu uliwashawishi wachunguzi walikuwa wameuzunguka jina sahihi. Ufanisi ulifika pale maafisa wa kituo cha polisi cha Baraka walipomkumba mshukiwa baada ya siku kadhaa za ufuatiliaji wa kimya. CCTV ilionyesha operesheni ikiwa imepangwa kwa usahihi, huku maafisa wa mauaji wakishirikiana kwa ufanisi na polisi wa eneo. Alipokamatwa hatimaye, kijana hakuonyesha upinzani wowote. Alipelekwa chini ya ulinzi mkali sana. Kwa jamii iliyokuwa ikijitahidi kupona kutokana na hofu, habari hii ilisambaa kwa kasi. Muuaji aliyekuwa akishukiwa ameshakamatwa. Mwendo wa mshtuko ulisambaa kule Rongai. Wakazi waliokuwa wakimuona kama kijana wa kawaida sasa walimuona akipelekwa mbele ya umma akiwa amefungwa pingu. Akina mama walibakiza watoto wao karibu zaidi, na baba walizungumza kuhusu usiku bila usingizi, hali ambayo hatimaye ilipelekwa kwenye hisia za huru.
Lakini kando na hisia za huru, kulikuwa na kutoamini. Je, mtu aliye miongoni mwao, kijana ambaye bado anajitambua kama kijana mdogo, anaweza kushtakiwa kwa ukatili usioelezeka? Hadi muda mfupi baada ya kukamatwa kwake, Ezekiel Sakwa Mwangi alifikishwa mahakamani Nakuru. Mwanasheria alimwasilisha kama mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake watatu na mtoto mmoja. Vyombo vya habari viliripoti kwamba maafisa wa mauaji walihitaji muda zaidi wa kizuizi ili kukamilisha uchambuzi wa forensic na kuandaa faili kamili za kesi hii. Mahakama iliwapa siku 30 zaidi, ikionyesha uzito wa mashtaka. Hadi mbele ya umma, Kwame alikana mashtaka yote, lakini kinyume chake kilikuwa dhahiri. Huzuni ya familia za waathiriwa zilijaa ukumbi wa mahakama, wakiwa wametafuta haki kwa kila njia. Kulingana na sheria za Kenya, mashtaka ya mauaji mengi yapo chini ya vipengele vya hati ya adhabu za mauaji. Ikiwa atapatikana na hatia, adhabu ni kali, kifungo cha maisha au adhabu ya kifo. Ingawa katika vitendo, Kenya imehifadhi kusitisha utekelezaji wa adhabu ya kifo. Mfumo huu unaoonyesha wazi kesi hii haitakuwa tu mtihani wa ushahidi, bali pia mtihani wa uimara wa mfumo wa haki nchini Kenya katika kushughulikia mauaji mfululizo. Mchakato wa kisheria ulianza, lakini kwa Nakuru alama za mabadiliko zilibaki. Familia zilidai kufungwa kwa kesi. Wachunguzi walijiandaa kuwasilisha ushahidi wao, huku jamii ikiendelea kushughulikia tukio la mvulana mtulivu aliyeonyeshwa kama muuaji alishukiwa. Tangu Septemba mwaka wa 2025, Ezekiel Sakwa Mwangi bado anakabiliwa na mashtaka mengi ya mauaji na anashikiliwa gerezani. Mashahidi wanaotaka haki bado wanaendelea kusubiri, taratibu, polepole, lakini kwa uthabiti. Kwa familia, matumaini ni kwamba hukumu ya mahakama ikija italeta nafuu iliyosubiriwa kwa muda mrefu. Kesi ya Ezekiel Sakwa Mwangi iligusa Nakuru na Kenya kwa namna ambayo uhalifu wake ulivyoumiza. Chini ya mitaa ya kawaida, giza mara nyingine hubaki katikati ya macho yetu sote. Waathiriwa, wanawake wachanga ambao maisha yao yalifutwa kwa ukatili, hawapaswi kusahaulika. Binti, dada, mama, marafiki, kutokuwepo kwao kuna baki na majeraha yasiyo na tiba, na hukumu haiwezi kuyaponya. Kwa familia zao, haki ni kamba nyepesi, na kwa taifa ni kumbusho thabiti. Ulinzi lazima uimarishwe, uchunguzi ufanywe kwa makini, na binadamu katili hawapaswi kuwa na hifadhi yoyote. Hatimaye, jamii hupimwa sio kwa jinsi ilivyolia wafu wake, bali kwa jinsi inavyolinda walio hai. Leo tunakumbuka waliopotea, kuheshimu kumbukumbu zao na kudai uwajibikaji. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.